Wako wengi wanashirikiana. Kuna kibaba nakiona, kipisi cha mtu kina udevu alafu kina upara,
Kibaba
kipande cha mtu hichi kibaba kichawi kimwanga mwanga, hawa wanataka wakuue. Alafu nakiona na kipande cha mama kipiskali kiajuza. Kikongwe nakiona hapa kina virastarasta rasta kama anacheza ngoma za majini, rasta kama tuta za barabarani. Namuona huyu.
atakuwa mamangu mkwe huyo.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa. Mganga Mwakatobe naye anafanya yake.
Hujakosea bwana Masharubu, hujakosea. Huyo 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 huyu mama ana roho mbaya, na hivyo wamepanga mpango wa kuwekee dawa kwenye chakula. Hiyo dawa inaitwa ni agieni. Sasa mimi nitakupa kinga. Wakikuwekea dawa kwenye chakula, we kula, piga chakula, jisosomole, jilambelambe, jimwaemwae, kula chakula. Watakuwekea masotojo, mapochopocho, usiache kula. Sawa? Nitakupa kinga. Hiyo kinga inaitwa udindile. Nikikupa hiyo kinga, wakikupa dawa yoyote inadunda. Dawa wewe unadinda, dawa inadunda, inamrudia.
Babu, inaonekana kwamba wamejipanga, hawatonizuru kweli hao.
Hawakuzuru wachumba tu hawa, mazuchu tu, hawawezi kukuzuru. Nitakupa dawa. Hiyo dawa ni kiboko. Dawa inaitwa udindile.
Dawa ya ndoa.
Ngoja nikupe kinga. Edi tangalipa kwa dola, udindile. Edi tangalipa kwa dola, udindile. Edi tangalipa kwa dola, udindile. Hiyo ni kinga. Hapo chochote utakachotupiwa na wachawi, wakiweka vidawa vyao vinadunda, unadinda, unavimba. Ndio maana kinga hiyo tunaita udindile. Sawa, unaweza ukaenda
Babu, mi nashukuru wewe kuwa pamoja na mimi, lakini pia mizimu. Naahidi kwamba nitafanya yale ambayo mtakuwa mnaniambia na nitawasikiliza na sitasahau asili yangu.
na kuona unaenda kula masotojo, unaenda kutoka shavu safari hii, shavu dodo, visharubu vitanawili hivyo, yaani nakuona kabisa. Utawekewa misosi ya maana, utanenepa, utanona, utaota viipsi wewe, utatoka vishepu kama umeenda Uturuki, kumbe misosi tu ya ukweni. Ah, nenda
Sawa babu, asante.
kale masotojo. Utanenepa. Udindile elitangalipokodola, udindile elitangalipokodola, udindile elitangalipokodola.
Mganga Mwakatobe naye anafanya yake. Dawa ya ndoa. Mindo jeje, sijawahi kwenda na muda hata kidogo.
Ah! Ngoja nishtue kama joti. Kaka mkubwa. Shikamoo marahaba, ujambo? Salamu alaykum bwana.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbona unasalimia salimia kihuni hivi?
Ah, acha tu.
Mbona unakuwa hadabu huna?
Samehe bwana bro bwana, unanipa kibano tena baba.
Mbona adabu huna wewe?
Huo mkono uko leo.
Mambo ujana ujana na upuzi upuzi sipendi bwana.
Nashangaa, yaani hapo ungeuvunja mkono kidogo ungekuwa afadhali, ningejifunza adabu. Bwana. Sasa sijui nikuite mjomba, sijui anko, sijui bro. Sijui nikuite baba mdogo, hivyo hivyo bwana.
Hebu sikiliza wewe. Hebu nyoosha maelezo yako, unataka nini kutoka kwako?
Nilikuwa nakutafuta wewe nani, nakutafuta kama, yaani nakutafuta kama almasi mgodini. Sasa nimekuona. Sasa ni shida zangu, kero yangu, matatizo yangu yamekwisha. Sasa unajua mimi mzee wa vinanda, ha?
Sawa.
Piga piga vinanda kama unavyonijua. Napiga vinanda sasa. Kuna kitu hiki kimoja. Ninakwama. Leo nimekuona hapa, moyo wangu umefarijika. Shida zangu zitaisha nami.
Shida nini?
Bwana, mimi bwana, shida yangu kwako. Naitaka kizizi. Kizizi ulichopewa na babu yako kile bwana, hiki kizizi. Sijui unakisaga, sijui unakitafuna, sijui unafanyaje iko kizizi. Mpaka kinakufanya wewe mambo yako yanaenda chaka chaka, ndio nakitaka mimi iko kizizi. Kwa sababu una mademu wazuri, alafu wanakukubali. Nipe kizizi baba. Umekula baba? Kama hujala nipe kizizi baba.
Nisikilize wewe.
Bwana bro.
Mimi mganga wangu ni Mwenyezi Mungu aliye juu. Si unaelewa? Kwa hiyo kama wewe unataka kuwa kama mimi katika mafanikio yangu na mambo yangu yote, na wewe fuata tu njia za Mwenyezi Mungu ambazo ameziweka. Sawa?
Ai.
Kuna adabu na mipaka maneno yako. Kuna nini?
Mipaka? Shikamoo kaka. Sio kweli. Wewe muongo. Mganga Mungu wapi babu? Wewe kila demu unaona. Sisi una kizizi. Sijui kizizi, sijui mzizi. Maana kila kitu hapa kijijini ukifanya wewe himo, ukilima mananasi unapata wewe, ukilima mahindi unapata wewe, sijui mademu wanawake wazuri unapata wewe, kila kitu kwenye kijiji hiki unapata wewe. Na hata ukipanga bange wewe inaota sukari ulivyokuwa mchawi. Afu ni mimi uchawi. Mbaya. Eh? Na nini jeje, na nini jeje? Mbona mimi jeje nani? Hadi wauni, hadi masela, hadi machizi wote. Hadi mwanangu huyu, mwanangu huyu, mwanangu sana. Nilijua atanipa kizizi. Hii, yaani mpe nini? Sasa kumpa nini jeje tena? Mbona kama nimechanganyikiwa na mimi na laana na nini? Simpi chochote, wewe sikupi chochote. Au simpi wewe. Nimejitunza mimi tangu mdogo mpaka mdauni. Siwezi kumpa, sio kweli.
Huwa nakulaga kwa macho, kwa macho, kila dem nikimwona.
Rajipe mwenyewe mwenyewe, oh, oh, mwenyewe we rajipe mwenyewe. Yaani mume wangu kule mjini kule nifunza mengi baba, yaani vitu kama hivi ha, kule anapika wewe. Hebu nawa kwanza ule.
Mganga Mwakatobe naye anafanya yake, anapiga nyanga ili mambo yawe mwake. Alimpa dawa, dawa udindile, akitupiwa madawa.
Mke wangu, mbona mimi sijaacha pesa ya kununua kuku?
Mume wangu mimi nimejiongeza. Wanawake wa mjini tunasema unatakiwa ujiongeze. Nikaenda shamba, nikachuma mananasi yangu, nikaenda kuuza. Huko huko nikaenda kuuza, nikanunua vitu kama hivi nikapika. Kuna ubaya mume wangu?
Hapana. Hapana mke wangu, upo sawa kabisa.
Au ulijua nimeiba?
Hapana.
Haya, kula baba.
Sawa, shamba la Bwana Heri, mbuzi wa Bwana Heri.
Kabisa mume wangu. Wala hujakosea.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa.
Sawa mwaka huu mke wangu? Mashavu yatatoka kweli.
Hilo la kuuliza tena mume wangu. Yaani nataka uwe cheusi mangala afu mashavu ya hivyo hivyo ulikuwa cheusi mangala. Ukiwa na mashavu mashavu kidogo. Ah.
Kwa hiyo mke wangu, ndevu nikate.
Unataka kunikwaza. Tena ukitaka kuniuzi ukanyoa hizo ndevu. Tutagombana kabisa. Yaani mimi najisikia raha hizo ndevu unavyofanya hivi.
Nijisikia burudani. Moyo wangu safi. Kula baba.
Sawa mke wangu.
Shida baba. Kula tu mume wangu. Kula.
Wahenga walisema utu uzima dawa, na leo amini kilichotokea.
Niambie,
Safi tu cha uongo.
kwa nini unaniita hivyo?
Kwa sababu wewe ni muongo.
Kwa sasa nimebadilika. Ismail ulikuwa unamjua wewe, sio sasa.
Mnasemaga hivyo hivyo. Na kitu kizuri nataka nikwambie.
Niambie.
Nimekubali kuolewa na wewe.
Unasema?
Nimekubali kuolewa na wewe. Hujasikia?
Asante. Asante kwa kukubali kuolewa na mimi. Yaani nakuwa kama vile siamini, najua nipo kwenye ndoto.
Sio ndoto. Mimi ndo niko mbele yako hapa na mimi ndo naongea. Nipo tayari kuolewa na wewe.
Nashukuru sana. Nashukuru kwa kuweza kunifungulia dunia tena mpya. Nashukuru kwa kuweza kumwacha Isihaka na kuja kwangu. Nakupenda Jessica.
Lakini nataka na wewe uniahidi kitu. Unajua mimi nilikuwa mchumba wa mtu eh?
Naelewa.
Kwa naenda kurudisha vitu vya watu vyote. Aya, niambie sasa wewe. Unaniahidi nini kwenye safari yetu hii mpya ya maisha?
Jessica, nakuahidi sitokuumiza tena. Sitokufanya umwage chozi lako. Sitokufanya ujutie kuwa kwenye maisha na mimi. Nakuahidi nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu kwenye maisha yangu yote pindi pale utakapokuwa mke wangu.
Maneno haya. Siku ukija kunifanyia kitu cha tofauti, naomba uje ukumbuke maneno yako haya.
Nikwambie tu kitu kingine. Wewe ni barafu moyo wangu. Napopata joto hunituliza. Nakupenda.
Nakupenda pia. Kweli.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
Kila nikikutazama moyo wangu nahisi wenye furaha sana, kwa sababu wewe ni binti mzuri. Wewe kwangu ni zaidi ya mzuri. Ukweli usiofichika, nakuelewa sana.
Pia nimefurahi kukutana na wewe hapa, maana nilikuwa na jambo muhimu sana nataka nikwambie.
Oh. Haya, hebu niambie malkia wangu. Kuna nini?
Unajua kwenye maisha watu wanapitia mambo mengi sana, hata kwenye mahusiano. Mnaweza mkapitia huzuni, furaha, changamoto zinakuwa ni nyingi, lakini watu wanashindana nazo. Nilikuwa nasemaje? Naomba uende nyumbani ukachukue mali yako, kwa sababu mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja.
We Jessica, hebu acha masiara bwana. Unajua huu wakati tulikuwa nao sasa hivi sio wakati wa masiara. Yaani sio wakati wa mchezo kabisa. Na ndio maana hata kaka yako Mbunga nilimwambia tufanye haya mambo kwa haraka haraka kwa sababu yanahitaji masiara wala mzaha. Hebu acha masiara mpenzi wangu.
Mimi sipo katika masiara. Ninachokiongea na kimaanisha kwamba mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja. Mchumba wangu amerudi, ameniomba msamaha. Kwa nimeona siwezi kuwa na wewe kwa sababu mtu ambaye nampenda amesharudi. Mimi nitaolewa na Ismaili. Mimi siwezi kuwa na wewe. Naomba unisamehe sana kwa kila kitu. Mimi na imani utapata mwanamke mzuri ambao ni chaguo lako wewe. Mimi sio chaguo lako. Mimi nilipangiwa kwa mtu mwingine kabisa tofauti na wewe.
Sawa. Nimekuelewa. Kwa nini hukuniambia mapema? Kwa nini unaruhusu haya yatokee? Kwa nini hukuniambia Isiaka? Mimi kuna mwanaume nikimuona tu moyo wangu unafarijika. Si wewe ambaye uliniambia Ismaili na mimi ni bora kuliko Ismaili. Kwa nini uliniongopea na kuniaminisha mimi ndio mwanaume wako wa maisha? Si wewe ambaye uliniambia umepitia changamoto nyingi sana kwenye mahusiano yako. Kwa nini unaruhusu haya yatokee? Mimi nimekosea nini? Iko wapi taswira ya mapenzi yangu kwako? Nilikwambia mapenzi ni uchafu unadokota makusudi ndani ya moyo ili mradi umwagike na kufanya moyo ujutie. Kwa nini unafanya moyo wangu ujutie? Mimi nimekosea nini? Ina maana hakuna hata jema moja nililofanya kwako. Ina maana mimi ni mkosefu tu kila siku kwako. Kwa nini unafanya nichukie maisha yangu? Unajua mimi ni namna gani nimejiandaa kwa ajili ya hii harusi? Nitaiweka wapi sura yangu? Wataelewaje mimi marafiki zangu? Kweli kisichoriziki hakiliki. Na ndio maana leo kuna kuniacha mimi na kufuata Ismaili ambaye alikuwa hana maana katika maisha yako. Lakini Ismaili huyo huyo alikufanya wewe ulie, uyachukie mapenzi.
Naomba unisamehe sana Isiaka. Naelewa unavyojisikia. Naomba unisamehe sana. Mimi ni mkosefu. Ila mimi sikupendi. Mimi nampenda Ismaili. Nimejaribu kumchukia, Nimejaribu nimuone mtu wa ajabu, lakini nimeshindwa. Ismaili ndio mwanaume pekee alionifanya mimi nisijue raha za dunia. Siwezi mimi bila Ismaili.
Ismaili. Ismaili.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Dawa ya ndoa, dawa